Shilingi milioni 21,897,954 zimerejeshwa kupitia ufuatiliaji wa matumizi ya fedha, uchunguzi, utekelezaji wa miradi ya maendeleo.
Jumla ya shilingi milioni 21.8 zimerejeshwa kupitia juhudi za Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoani Shinyanga kupitia mpango wa ufuatiliaji wa matumizi ya fedha, uchunguzi wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo pamoja na utoaji wa elimu kwa wananchi. Kati ya fedha hizo, zaidi ya shilingi milioni 5.5 zimeokolewa kupitia ufuatiliaji wa miradi ya ujenzi wa shule mpya wa awali na msingi Tinde B katika halmashauri ya wilaya ya Shinyanga baada ya kubainika kuwa shilingi milioni 5.3 zilipwa kulipwa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kama kodi ya zuio. Na hapa mkuu wa TAKUKURU mkoani Shinyanga Donasian Kessy anaeleza.
Taarifa inayowasilishwa leo inahusu mafanikio ya utekelezaji wa majukumu ya TAKUKURU mkoa wa Shinyanga kwa kipindi cha Januari hadi Machi 2026, ambapo jumla ya shilingi milioni 21,897,954 zimerejeshwa kupitia ufuatiliaji wa matumizi ya fedha, uchunguzi, utekelezaji wa miradi ya maendeleo pamoja na uelimishaji umma. Katika kiasi hicho, jumla ya shilingi milioni 5,540,254 zimeokolewa kupitia ufuatiliaji wa mradi wa ujenzi wa shule mpya ya awali na msingi Tinde B katika halmashauri ya wilaya ya Shinyanga baada ya kubaini kuwa shilingi hizo zilipaswa kulipwa katika Mamlaka ya Mapato TRA ikiwa ni kodi ya zuio na shilingi 223,950 ikiwa ni ushuru wa huduma iliyopaswa kulipa katika halmashauri ya wilaya Shinyanga. Pia kiasi cha shilingi milioni 9,672,000 ziliokolewa kupitia uelimishaji kwa njia ya semina iliyotolewa kwa viongozi wa vyama vya msingi vya kilimo na masoko, yaani AMCOS, vya wilaya ya Kishapu, ambapo vinadaiwa na makampuni ya ununuzi wa zao la pamba. Elimu hiyo imesaidia kuongezeka kwa uadilifu na kusaidia kurejeshwa kwa fedha hiyo kwa makampuni matatu. Katika eneo la uzuiaji, mradi wa ujenzi wa shule mpya ya awali ya Tinde B iliyopo katika halmashauri ya wilaya Shinyanga wenye thamani ya shilingi milioni 342,900 ilibainika kwamba shilingi hizo milioni 5,316,304 zilipaswa kulipwa katika Mamlaka ya Mapato TRA ikiwa ni kodi ya zuio na kiasi cha 223,950 ikiwa ni ushuru wa huduma zilizopaswa kulipwa halmashauri ya wilaya Shinyanga. Lakini mpaka timu ya ufuatiliaji inafika kwenye mradi ilibaini fedha hizo hazikuwa zimelipwa. Baada ya ufuatiliaji uliobaini changamoto zilizoorodheshwa fedha hizo zilizoorodhesha fedha hizo kulipwa, mapendekezo yalitolewa na kufanya ufuatiliaji wa suala hili, hatimaye fedha hizo zilipolipwa. Aidha, TAKUKURU imefanya ufuatiliaji wa matumizi ya fedha za utekelezaji wa miradi ya maendeleo 19 yenye thamani ya shilingi bilioni 3,906,564,882 katika sekta za elimu, afya, miundombinu na maji. Katika eneo la uchambuzi wa mifumo wa kipindi husika, TAKUKURU ilifanikiwa kufanya chambuzi nne za mifumo zilizofanyika kuhusu utoaji wa huduma za afya kwa makundi maalum. Katika chambuzi hizo, TAKUKURU imelenga kuchambua ufanisi wa mfumo wa utoaji huduma za afya katika makundi maalum katika hospitali za umma mkoa wa Shinyanga. Aidha, wadau mbalimbali wameelimishwa kwa kuimarisha klabu za wapinga rushwa 97, semina 16, mikutano ya hadhara 10, onyesho moja, Na uandishi wa habari makala 4. Uchunguzi na mashtaka. Katika eneo hili kiasi cha shilingi milioni 6,685,700 zilirejeshwa serikalini kutokana na chunguzi za tuhuma mbalimbali za ubadhirifu wa mali za umma. Kiasi hichi cha fedha kiliweza kurejeshwa serikalini baada ya watuhumiwa kufikishwa mahakamani na kukiri makosa yao. Kwa hiyo pamoja na adhabu nyingine walizopewa, pia waliamriwa kurejesha kiasi hicho cha fedha serikalini. Aidha, jumla ya malalamiko 89 yalipokelewa yanayohusu rushwa, kati ya hayo 55 yalihusu vitendo vya rushwa na 34 hayakuhusu vitendo vya rushwa. Malalamiko yanayohusu rushwa, uchunguzi umeanzishwa na upo kwenye hatua mbalimbali, na kwa yale malalamiko yasiyohusu rushwa, walalamikaji wameshauriwa ikiwa ni pamoja na kuyahamishia malalamiko hayo katika idara husika. Kwa kipindi cha mwezi Januari hadi Machi 2026, kesi zilizokuwepo mahakamani jumla yake ni 9, na kati ya hizo kesi 3 zilitolewa maamuzi na zote 3 serikali ilishinda. Mikakati ya kuzuia rushwa Aprili Juni. TAKUKURU itaendelea kutoa elimu juu ya madhara ya rushwa kwa jamii kwa njia mbalimbali, kuimarisha uwajibikaji katika taasisi za umma na binafsi. Kwa kufanya chambuzi ya mifumo ya utendaji, ufuatiliaji wa matumizi ya fedha za umma katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo na kuimarisha ushirikiano na wadau mbalimbali katika mkoa wetu. Wito. Natoa wito kwa taasisi zote za umma kutoa huduma kwa wananchi kwa kuzingatia misingi ya maadili. Aidha, kwa wananchi wote wa mkoa wa Shinyanga mnaombwa kushirikiana kikamilifu na TAKUKURU katika juhudi za uzuiaji na kupambana na rushwa katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo na utoaji wa huduma za kijamii kwa ujenzi wa jamii yetu. Aidha, kama ni kutoa taarifa, basi mtu anaweza kutoa taarifa kupitia namba yetu ya bure ambayo ni 113.